Nataka nichukue nafasi hii nisema asante. Sasa kuna watu ambao mmekuwa mna matatizo. Jambo la kwanza ni mambo ya kuibiwa. Unaona hii shida za kuibiwa kwa nyumba, watu wanavunja mlango au wanavunja hoteli yako au duka lako au hata ofisi, alafu wanaingia wanakuja kuchukua vitu vile ambavyo viko pale, ila kwa boma wanavuta vitu ambavyo viko pale. Sasa kuna huduma ambazo huwa naweza kutengeneza, alafu hizo huduma ni product, natengeneza product fulani recipe, alafu inabidi tuiweke katika ground physically. Inaitwa spiritual security of home. Yani tunamwamini Mungu katika prayer na maombi na kila kitu. Pia kuna bidhaa ambavyo Mungu ametupatia maarifa jinsi ya kuvitumia ili kupata zaidi kujilinda. Naona mtu anaweza kuambia Mungu ndio mlinzi, hakuna haja ya hizo vitu. Lakini wakati huo huo watu wanasema hivyo na wana maochiman, nao maochiman tena wamepewa mabunduki na silaha za mbalimbali ili kulinda, lakini wanaamini kwamba Mungu ndiye anawalinda. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo tu. Pia tunatengeneza spiritual product ambazo tunaweka kwa ground, alafu zinatusaidia pamoja na kumwamini Mungu kwamba yeye ndiye atatulinda, maana maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, hao wakeshao wafanya kazi ya bure. Kwa hivyo tunaweka hizo kwa maarifa, lakini ulinzi ni Mungu. Haya, sasa hizo zina gharama. Watu wengi mmeibiwa, wengine mngetamani vitu ambavyo viliibiwa virudishwe, na kulingana na huduma hizi ziko tofauti tofauti, saa zingine unakuta ni ngumu kufanya, kwa sababu kuna huduma baada ya kuibiwa kwa siku 7 unaweza ifanye ikakurudishia vitu, au zingine kwa muda fulani, zingine kwa throughout. Lakini sasa ni vizuri kuelewa kwamba maarifa haya yanaweza kukupatia upenyo katika sehemu fulani. Sasa hili nazungumzia ni wale ambao mnaweza kupata kutumia tunda hili kama hamjatuma pesa pengine za kuja kunichukua, kunileta hapo, kuweka huduma kwa ground, au labda ni kutengenezea product ni kutumia alafu uweke na ufuate masharti. Basi kuna hii unaweza fanya mwenyewe kama umeibiwa na unataka vitu vyako virudi. Chukua tunda la nazi tu la kawaida, alafu andika kwa karatasi vitu vyote ambavyo vimeibiwa kwa compound, kwa nyumba au kwa duka au sehemu ya ofisi yako. Andika kwa karatasi, alafu ukishaandika kwa karatasi, kunja ile karatasi iwe nyembamba hivi, roll it. Yaani unairoll mpaka inakuwa nyembamba kama sigara. Sinakuanga karatasi hivi. Sasa unairoll inakuwa nyembamba hivi, inakuwa kama sigara. Unaona? Unaifanya nyembamba vile inakuwa hivi. Kama vile unaweza, kwa sababu unahitaji ufungue hii jicho la nazi moja na usiwache maji kamwagika. Ingiza hiyo karatasi ndani yenye umeandika hiyo majina. Pambana nayo mpaka ingie ndani ya tunda la nazi. Ukishaibiwa katika hiyo hiyo boma mali umeibiwa kwa hiyo compound yako, ondoa viatu kwa miguu. Huduma hii ifanywe either mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 9 au uifanye usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Sasa ikiwa ni mchana itakuwa vizuri sana, kama hasa sana kama unajaribu kufanya hiyo huduma ili urejeshewe vitu ambavyo vimeibiwa. Na hii huduma inafanyika kama vitu vimeibiwa chini ya muda wa siku 90. Kama siku 90 zimeshapita, usitumie hii. Usitumie hii, unaweza kutumia zingine ambazo zinaweza kuwa nimeweka hapo kwa channel. Lakini hii ni chini ya siku 60, kuanzia siku ya kwanza mpaka 90 days.
90 days, 60, 90 days, sio 60, 90, 90 days ndio utatumia hii. Sasa unatoa miguu kwa hiyo masaa ya mchana, maana ya usiku sana sana inatumika kama unafanya usiku ni iwapo sana sana unataka kuangamiza wale ambao waliiba, kama unataka kutuma roho ya uwazimu juu yao, kuwafanya wagonjeke miaka yote ya maisha yao, shida iwashike miaka yote, unawatumia laana au unaangamiza, unataka watoke duniani, unaweza ifanya usiku. Lakini sana sana mchana ni wakati wa kurejesha, kwa sababu rekodi ya wale waliiba iko na mchana. Jua linaelewa kila mtu mwenye amehusika. Mwanadamu yeyote duniani rekodi zao ziko katika solar system, na hakuna mtu aliyezaliwa ama akaumbwa dunia hii ambaye ni mzee kuliko jua. Hakuna mtu ni mzee kuliko mbingu. Hizo ndio vitu viliwekwa mbele kwanza kabla mwanadamu hajawekwa katika chini ya jua. Na mwanadamu ako na miaka na miezi na mawiki na masiku na masaa na madakika na masekunde, lakini hizo vitu zote zinahesabiwa na solar system, yani jua, mwezi na nyota, ndio vinahusika kuhesabu miaka, miezi na mawiki na masiku na madakika. So masaa yako, rekodi yako iko katika solar system. So unapotaka kurudisha vizuri, unatoa viatu, alafu unachukua mchanga kwa hiyo boma yenye imeibiwa yako, unaongeza ndani ya maji ya nazi au unaongeza ndani ya nazi, funga mahali pale, alafu toa viatu, simama mbele ya jua hiyo mchana, sema vile unavyotaka, amurisha huyo mtu arudishe hizo vitu, iwapo alitoka mashariki, kaskazini, kusini au magharibi, arudishe vitu ambavyo ameiba kutoka kwa duka lako, kwa compound yako, na umtumie roho itakayomsukuma mpaka arudishe. Waweza kusema na kupatia masaa 72 hiyo vitu virudishwe. Uhare mpaka urudishe vitu, uumwe na tumbo mpaka urudishe vitu, ukosa amani mpaka urudishe vitu. Na unaweza kuhakikisha kwamba ufunge hizo vitu visiuzwe, unaviondolea udhamana wa kuuzwa, kununuliwa na mtu yoyote. Mwenye ameiba akose soko, alafu achanganyikiwe hata kufikie kwamba anataka kukuuzia. Kuna siku watu waliiba vifuria hizi za kupika mpya za kwangu, na nikafanya huduma, wakakuja kuniuzia. Hata nilikuwa bado kijana, ni maombi tu niliomba na nilifanya kitu kama hichi. Haya mambo nilianza kuyapata kitambo sana nikiwa mdogo, lakini sikuwa na uwezo wa kuyafanya, sikuwa nayajua. Hayo wakati naendelea kugrow, kukua na kuelewa na kusoma mambo ya kiroho, ndio vimeendelea kuongezeka mpaka ndio nikajua. Watu wale nimewahi kitu kama hii, watu wale ambao walichukua hizo vyombo walirudi kuniuzia mimi, kugonga kwangu na kusema tuko na hizi vita, hawa vijana wa kutembea, wakarudi kuniuzia wakiwa wajui. So unaweza wachanganya hata warudi mpaka kwako. Na ukimaliza kuamrisha, kumbuka haujui walitoka kusini, kaskazini, mashariki au magharibi. Itabidi uamrishe kwamba wote kama walitoka magharibi, kusini, kaskazini au mashariki, warudishe hiyo vitu chini ya masaa 72, wasiwe na amani, maana ni waizi, hawatakuwa na amani. Ondoa amani kwao, usiwatumie roho ya wazimu, usitume roho ya kifo, maana hizo zitafanya kurudisha vitu itakuwa shida. Sasa amrisha tu warudishe, wasiwe na amani mpaka warudishe. Ukimaliza, pasua hiyo nazi mara moja kwa compound, alafu wache hiyo vitu vimechakaa.
Vimetawanyika, maji yasikudondokee, vitawanyike hivyo. Vikishatawanyika, wewe geuka na uondoke, usikusanye hizo vipande, viache hivyo. Na mtu yeyote atakayekusanya akienda kutupa haitamuaffect hiyo kazi, imeenda hewani, umeshatuma hiyo. Nakwambia mambo hayo hayana uchawi hapo ndani, ni nature itajaji. Yaani Mungu atasukuma hiyo anga mpaka ule mtu aliyehusika na lile jambo atafinywa kwa ukuta, akuletee vitu vyako, vitakosa soko. Utarudisha vitu vyako chini ya siku 90. Ikiwa unajaribu haya na inashindikana, ama umejaribu imefaulu, lakini unataka kujikinga zaidi, basi nimekuambia mapasta wako na mabodyguard wanalinda maboma zao, wanalinda nyumba zao, na wengine wanafuatwa na hao mabodyguard, si kwa ajili tu ya protocol, kwa ajili ya watu kuwasumbua wengi, lakini wengine ni kwa ajili ya ulinzi tu. Na watu wakubwa wana ulinzi, mapadri wana maulinzi kwa manyumba zao, wahubiri wana walinzi, na watu wa kawaida wanaweka security kwa mageti. Hivyo hivyo usiniambie oh, Yesu ametosha. Kama Yesu angetosha, hilo boma lako pasta alingekuwa na geti. Hiyo geti umeiweka kwa ajili ya security. Kama ungeacha wazi, ujue hata makanisa saa hii yangejengwa tu na yasiwekwe milango, lakini yanawekwa security kwa sababu wanaamini vitu vinavyoonekana Mungu anaweza vitumia. Biblia inasema tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo ni vizuri kuweka security service, huduma ya usalama kwa boma, ili kuwanasa wasimame au wacheke mpaka waanguke au wakuchotee maji au wafanye chochote ambacho moyo wako utakuwa umependezwa nayo. Nimefurahi kuongea nanyi. Nashukuru kwa kipindi hiki ambacho umenisikiliza. Naamini ya kwamba Mungu atawabariki na Bwana atakutana nanyi tunapokutana kwa hiyo video ingine. Like video zangu na utumia watu waweze kusoma. Wale ambao mna uwezo, mtanipigia simu, mtatuma message kwa WhatsApp, nijue vile nitawasaidia katika swala hili. Mtu asikuchanganye. Mungu ni mwema na Mungu anajua sana siri zote za mioyo ya wanadamu. Mtu mwingine anakuambia oh, Mungu pekee ametosha. Maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, hao walindao wanafanya kazi bure. Ina maana kwamba kuna watu wanalinda. Sasa kuweka ulinzi wakati unamwamini Mungu si dhambi. Asante, ubarikiwe, tukutane.